Wanajumuiya wakiwemo wanafunzi na wafanyakazi wa chuo waweze kupata nafasi ya kujiandikisha ili hapo tunapoenda mwisho wa mwaka waweze nao kutenda haki kwao wenyewe na kwa taifa letu kwa kupiga kura. Kwa hiyo nawashukuru sana, na nimeambiwa kwamba hii timu ya watu watatu ambao wanaandikisha hapa watakuwepo kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo nichukue hii nafasi kutoa wito kwa wanajumuiya wote wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, wakiwemo wanafunzi, wafanyakazi na wote ambao wanaweza hii nafasi ikawa imewakuta katika eneo hili, basi watumie hizi siku 7 vizuri kuja kujiandikisha. Ndio maana mimi nimeona nijiandikishe siku ya kwanza kabisa, ili nisije nikapata sababu yoyote ya kukosa hii nafasi adimu ambayo tumepewa. Lakini cha pili, napenda vile nichukue hii nafasi kutolea wito hao wataalamu wetu wanaoandikisha kwamba wazidishe speed, kwa sababu kuzingatia kwamba Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwenye hii campus kuu tuko na wanafunzi wanaokaribia 6,000, tuko na wafanyakazi wanaokaribia 700 ukiweka na familia zao, hasa wale wanaokaa katika eneo hili, utajikuta kwamba matarajio ya kuandikisha labda wanakaribia watu 9,000. Sasa kwa spidi ambayo nimeiona ya hizi meza tatu, kwa kweli uwezekano kwamba wanaweza kuwafikia hawa wapiga kura wote ni mdogo. Kwa hiyo niombe Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kanda yetu ya Morogoro wafikirie ama kuongeza siku zaidi, lakini vile vile basi kama inawezekana kutuongezea waandikishaji. Baada ya kusema hayo, nishukuru tena sana nyinyi waandishi wa habari, muendelee kuwatangazia na kuwahamasisha wananchi ili waendelee na hili zoezi.
Mchakato mzima pamoja na huduma ambayo inatolewa na hawa viongozi ambao wamekuja kwa ajili ya kuweza kusimamia zoezi zima, unaonaje?
Leo ni siku ya kwanza, na kama ninavyoona hakuna meza ambayo haina waandikishaji wanaokuja kuandikishwa. Kwa hiyo tuseme zoezi limeanza vizuri, na niwashukuru sana hasa wanafunzi kwa kuzingatia kwamba tunakaribiana kwenye kufanya mitihani ya mwisho wa semester, lakini bado wanaweza kupata nafasi ya kuja kujiandikisha. Na kama nilivyosema mwanzo, nitolee wito serikali ya wanafunzi iongeze uhamasishaji ili pasiwepo na mtu ambaye atakosa hii nafasi adimu ya kuja kutekeleza haki yetu ya kikatiba ya kupiga kura ili kuwachagua viongozi wa nchi yetu.
Kwa jina naitwa Robert Anthon Chikuni, mimi ni mwenyekiti wa Kididimo SUA. Tuko hapa kwa ajili ya tukio zima la kuandikisha kitambulisho cha mpiga kura ambazo zoezi hili limeanza leo tarehe 3 mpaka tarehe 9 katika manispaa yetu ya Morogoro. Kwa hiyo zoezi limeanza vizuri na tunashukuru kwamba makamu mkuu wa chuo ambaye ni kama yeye ni kama mwenyeji na ameweza kuja kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuweza kulipa uzito hilo tukio. Pia tunatoa mwitikio mzuri, tumeona mwitikio mzuri wa wanachuo kama alivyosema mkuu wa chuo kwamba licha wanakaribia kufanya mitihani yao ya semester, lakini wameweza kujitokeza kuja kujiandikisha. Kwa hiyo tunawashukuru na wale ambao bado au wananchi katika mitaa Kididimo SUA, Kididimo na Kilimo Road pamoja na Kiba Road, basi waweze kujitokeza waje kwa wingi, kwa sababu tusisubirie zile siku za mwisho. Na baada ya hapa tumeambiwa kwamba imebaki kama mikoa mitatu, labda hapa Morogoro, mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Kwa hiyo zoezi linakaribia kuisha, kwa hiyo tusubiri dakika za mwisho ndio tujitokeze. Kwa hiyo nawaalika mtaa wangu wa Kididimo SUA waweze kujitokeza kama walivyoweza kujitokeza, basi ili waweze, ili zoezi la muhimu sana kuja kutumia haki yako ya msingi hapo mwezi wa 10 kumchagua diwani, mbunge na hatimaye kumchagua rais. Kwa hiyo nashukuru na nasema asante na nyie waandishi wa habari kwa kuweza kulipa uzito pia jambo hili na kuweza kuja asubuhi hii. Inawezekana mnakuwa na majukumu mengine, lakini mmeweza.
Kwa majina naitwa Upendo Charles, ni mwakilishi wa wanafunzi nikiwa kama mbunge. Nimekuja leo siku ya kwanza kujiandikisha kwa ajili ya kitambulisho cha kupiga kura ili niweze kutoa haki yangu ya msingi katika kuchagua viongozi.
Asante.
Nawashukuru na nyie kwa kutuona sisi wanavyuo kutufuata vyuoni, kwa kuona umuhimu wa kuwafuata vyuoni, kutufuata chuoni wanavyuo ili tuweze kujiandikisha katika nini? Katika kupiga kura. Wito wangu kama mnavyoona wanafunzi wamekuja kujitokeza, na naamini wanavyuo kama wanavyuo ni watu ambao wanaweza wakapiga kura yao kimsingi, kwa sababu watakuwa wana uwezo wa kutambua jambo jema na baya. Hawawezi wakadanganywa aidha na pombe au nini kwa kutumia akili zao hivyo.
Kwa niwashukuru na nyinyi waandishi wa habari kwa kuliona hilo, na tumaini kwa kuwa ni mwanzo watu wataendelea kuja kufika kesho mpaka hizo siku 7, basi tutajitokeza kwa wingi. Asante.